Ninyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, asema Bwana wa majeshi. Kutana na mtumishi wa Mungu Apostle Isaiah Wa Banana ndani ya runinga ya Maajabu TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 4:30. Akubariki na neno
Sasa ni wakati wako na wewe uende mbele. Hiyo kudharauliwa ninaikemea.
na kisha akufundishe na akufahamishe mengi usiyoyajua, na Mungu atakubariki. Maajabu TV na Apostle Isaiah Wa Banana. Maajabu TV ni mambo yote. Amen.
Semeni hata kufa. Semeni kuanzia siku ya leo ataoleka, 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 ataoleka. Nimevuta all spiritual husband kwa maisha yake ambao wamemkamata. Waondoke, ondokeni wote, ondokeni, ondokeni, ondoka, ondoka. Hii shida ya macho yako ilianza kuanzia lini?
Ni miaka kama 4.
Miaka kama 4. Na kuna wakati inafikanga mpaka unakosa kuona.
Eh, eh,
Ni kweli? Sema shetani ashindwe. Hiyo shida kuanzia saa hii imeanza kuondoka na haitamaliza wiki moja kabla haijaishi. Sema shetani ashindwe. Na kama unaweza hesabu hii shida ya macho ilianza, hakuna jambo umekuwa ukiweza kujifanyia. Ni kweli?
ni kweli.
Kwa hiyo muda wa miaka 4 imekuwa ni miaka 4 ya mateso. Ni kweli? Sema shetani ashindwe. Mzee ako wapi? Mzee ako wapi?
Sijui alienda wapi.
Hujui alienda wapi? Hujui kabisa. Alitoka kwa nyumba.
Anaendanga kazi, lakini leo alienda, sijui kama ni kazi.
Sema shetani ashindwe. Bwana asifiwe. Juu wewe umefika mwisho kwa ndoa yako.
Sasa nimeamua kwenda
Umeamua kwenda, mwambie usiende. Dada, nataka nikuombee juu kuna roho imekuwa ikikutembea unasikia tu kujitoa uhai.
kabisa.
Sababu wakati nilikuwa naombea huyu dada, Bwana asifiwe, nimeletewa kamba na nikaletewa mtu akiwa amejihang. Bwana asifiwe. Dada, unaenda kanisa wapi?
Nilikuwa naenda ACK Rwaka,
Bwana asifiwe. Si wewe umekuja huku?
mpaka nikakuwa mshiriki wa hapa.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Mwambie usijiue. Bwana asifiwe. Wangapi wanaamini dada atabarikiwa? Wangapi wanaamini huyu mwanamke analoga huyu dada ataenda? Bwana asifiwe. Hebu tuombe. Jehova, katika jina la Yesu Jehova, kwa muda wa miaka 4 Jehova amekuwa akijaribiwa hata vile atapotea macho. Mungu wa Israeli, nimeikemea hiyo laini, nimeiondoa. Mungu wa Israeli, weza kuonekana, weza kutenda ishara. Na kuanzia saa hii Jehova, roho ya kutaka kujitoa uhai, hiyo roho ninaikemea, hiyo roho ninaifunga. Ninaomba na kuamini, amen. Mungu amtendee. Mwambieni Mungu amuonekanie na Mungu amtendee. Dada, sababu ya kusimamisha roho ambayo niambie niombee familia yenu, juu familia yenu hakuna mtu anajisaidia, nyote hakuna mtu anayesaidia mwingine. Ni kweli dada? Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Alafu roho ambayo niambia umekuwa kwa muda wa miezi 3, umekuwa ukiamka ukiwa umechoka kabisa. Ni kweli? Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Alafu kwa hiyo muda wa miezi 3 umekuwa unajikuta wakati mwingine hata unajiongeleshea. Ni kweli?
Ni kweli.
Ũrĩa nĩkĩ? Ũracoka kũmenya thutha-inĩ nĩ ũkwĩyaragĩria. Haleluya. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema kuanzia siku ya leo maisha ya huyu dada itaendelea. Sema kuanzia siku ya leo maisha ya huyu dada itaendelea. Alafu dada usokete kuganda mwena ũmwe.
Umekuwa ukiganda upande mmoja wote, ni kweli? Mguu imekuwa hata wakati mwingine inakuwa kukanyaga inakuwa shida, ni kweli? Kuanzia lini?
Kama mwezi mmoja hivi.
Kama mwezi mmoja. Sema shetani ashindwe. Kuja nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako Mungu wa Israeli. Jehova, na kulia Mungu wa Israeli, na nimemconnect na kasi yake Mungu wa Israeli. Na wale wamekuwa wakionea familia yao wivu, Mungu akuonekana, Mungu akutendee. Sababu ya kusimamisha roho wa Bwana, niambie, umekuwa ukisikia vitu zinatembea kwa mwili wako, ni kweli?
Ndio.
Zilianza kutembea kuanzia lini?
Miezi 3 imepita.
Miezi 3 imeisha. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Sema shetani ashindwe. Alafu dada, umekuwa ukikaa kwa nyumba unasikia mlango umegonga gongwa, lakini ukienda kuangalia hauoni ni nani, ni kweli?
Ndio.
Ilianza kuanzia lini?
Ni juzi.
Eh?
Ni mwezi mmoja imepita.
Mwezi mmoja imepita. Sema shetani ashindwe. Dada, kwenu nyumbani ni wapi?
Kisii County.
Kisii?
County.
Kisii ni wapi? Kisii. Haleluya. Sema shetani ashindwe.
Shetani
Dada, unaweza niambia nani alikuwa ameleta mganga kwenu kwenye boma?
sijui.
Right consider, hebu utawapigia simu uambie uwaulisha ni nani. Baada ya kuwaulisha, alafu Tuesday ukuje unione, sawa? Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako na kulilia. Baba, nakuita kwa maana hakuna siku Mungu wa Israeli, hakuna aliye na uwezo kama wako Jehova. Kuanzia saa hii Jehova, ninakemea maubaya yote na nimetuma malaika mpaka nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Divinity contain ile roho imemfunga na ya mwisho sasa kupiga nduru kienda. Piga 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 nduru kienda katika jina la Yesu. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. In the name of the Lord Jesus. Maagano yote ya mapepo ninaivunja, naikemea, ninaichoma na moto wa madhabahu. Piga nduru kienda. Piga nduru kienda. In the name of the Lord Jesus. Na nimefungua milango mpaka ya kwao, wakaweza kuendelea, wakaweza kubarikiwa katika jina la Yesu.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, asema Bwana wa majeshi. Kutana na mtumishi wa Mungu Apostle Isaiah wa Banana ndani ya runinga ya Maajabu TV kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 mpaka saa 4:30. Akubariki na neno
Sasa ni wakati wako na wewe uende mbele. Hiyo kudharauliwa ninaikemea.
na kisha akufundishe na akufahamishe mengi usiyoyajua, na Mungu atakubariki. Maajabu TV na Apostle Isaiah wa Banana. Maajabu TV ni mambo yote. Amen.
Kwa hivyo alirushiwa risasi. Bwana asifiwe.
Walinirushia risasi 4, lakini hakuna yenye ilinishika, zote zilipita, alafu baadaye
Alipoenda kushtakiwa akashikwa akawekwa ndani.
na wakaniomba msamaha kwa sababu nilikuwa nimewambia nitawastaki kwa sababu walikosa makosa ya kunipeleka kotini.
Bwana asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Mwathani agocwo.
Amen.
Amarĩtwa njĩtagwo Jane Wambui na ndĩ mũhonoku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũraha ndĩraraha ciama, nĩ ciama ndĩraraha nĩ tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wakwa ambirie gũka kanitha ĩno nĩndamũnyitire guoko na ngĩambĩrĩria gũka. He hĩndĩ Apostle ahunjirie akiuga nĩ tũrĩheagwo indo na indo icio rĩngĩ cirĩkoragwo ciumĩte nginya Amerika. Na niĩ ngĩinũka nĩguo ndambĩrĩirie kuona ciama icio na nginya ona rĩu twĩna inyuĩ hau niĩ ndĩraheo indo ona mũthuri wakwa nginya nĩ ndĩramwĩraga ngamwĩra kũhĩtũkĩra maguta ma Apostle niĩ nĩ Ngai ndĩragatha na ngamwĩra nĩ wega, no nĩ hoyaga Ngai ngamwĩra ũrĩa wothe arahunjia maguta marĩa araitĩrĩria andũ onakorwo ndinoka makahĩtũka tondũ he makahĩtũkĩra magoka gwakwa tondũ he hĩndĩ twokĩte gũkũ Ushuhuda na ndahotire gũtuona akĩhũrĩrwo thimũ akĩrwo atĩ akarũgamie mbura na Pastor Gĩtaũ akĩrũgama akiuga ũrĩa wothe ũkwendaga ndungata agũtungatĩre ũhoe na wĩtĩkie, na nĩma niĩ nĩ ndetĩkirie na nginya ona mũthĩ ũyũ nĩngoragwo njĩtĩkĩtie na ndĩrahoya Ngai andeithie ndũre kanitha ũyũ wa Apostle na kanitha ũyũ nĩ wa Ngai ndamwĩra na mũndũ ũrĩa wothe ũragerera mathĩna ma mũthuri, mũthuri wakwa anyuaga gaturuma na nĩwe ũrĩa wĩ harĩa mũico.
Sasa.
Ĩĩ mũciĩ witũ nĩ ũrũgamĩte wĩna thayũ, gũtirĩ hĩndĩ kwagaga inegene ngũĩ ona mũngĩoria.
Gwakinyia nokuo kwoire kwĩ ngũĩ na gũtiarĩ thayũ na njĩrĩte mau mana na ndirora rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. Tupigie Bwana. Popote unanitazama ukiwa, najua umeona ile miujiza imetendeka hapa na umeona yale mambo imekuwa ikitendeka hapa. Watu kesi zimeisha, mambo mingi imetendeka, na hata wewe unaweza tendewa. Wengine wanaenda na kesi zinaisha, sinakosa njia. Hata wewe yako inaweza kosa njia. Kujalishi ni kesi gani uko nayo, hakujalishi ni jambo gani unapitia, hakujalishi nani anapigana na wewe. Ule Mungu nimeamini ako na nguvu. Ule Mungu ambao niko naye anaweza kukutendea. Ni Mungu anaona, ni Mungu anatenda, ni Mungu anafunua, ni Mungu anatenda miujiza, na hakuna muujiza unaweza mshinda. Hata wewe atakutendea. Nataka tuombe na wewe, na hakika Mungu atakutendea na utaona miujiza ya Mungu. Hii kanisa unaweza uliza iko wapi? Hii kanisa iko Banana, nyuma ya Post Bank, na inaitwa Church of Christ Lord Almighty Altar Ministry. Siku zetu za huduma ni Tuesday and Friday. Nimekukaribisha na uingie mapema. Uingie mapema, na najua utaweza kuhudumiwa na utaona ushindi wa Bwana. Hebu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Jehova, nakuja mbele zako Mungu wa Israeli. Popote mtu anatazama akiwa, kaweza kumbariki na ukaweza kumuonekania na ukaweza kumtendea Mungu wa Israeli. Na nimetangaza miujiza Mungu wa Israeli ikaweza kutendeka Mungu wa Israeli. Kwa maana wewe ni mfalme wa wafalme na wewe ni Mungu wa miungu Jehova. Hakuna mwingine kama Mungu wa Israeli. Jehova, weza kutenda ishara, weza kuonekania kila mmoja, na ni katika jina la Kristo naomba na kuamini, amen. Barikiwa sana na Mungu akuonekanie hadi wakati mwingine kama huu kwa TV yako. Amen.